Mwanamke kijana alihudhuria harusi ya mpenzi wake wa zamani na kuku wake, akimkumbusha walibaki alipoondoka. Siku hiyo ilikuwa ya jua kali, lakini moyo wa Amani ulikuwa mzito kama mawingu ya mvua. Alisimama mbali kidogo na kanisa la kijiji, akishika kuku mweupe mikononi mwake. Watu walimwangalia kwa mshangao, wengine wakitabasamu, wengine wakinong'ona. Mzee mmoja alisema, "Huyu msichana ana ujasiri sana." Mama mmoja akajibu, "Au ana moyo uliovunjika kabisa." Amani alitazama kwa mbali gari la harusi likiwasili. Ndani alikuwa Daniel, yule kijana aliyempenda kwa moyo wake wote, sasa akioa mwanamke mwingine. Miaka 2 iliyopita, Daniel alikuwa ameondoka kijijini akiahidi kurudi akiwa tajiri. Akamwacha Amani na kuku mmoja kama ishara ya mapenzi yao ya mwisho. "Usiache kuku huyu," Daniel alimwambia wakati huo, "atakukumbusha ndoto zetu." Leo kuku huyo ndiye aliyemleta hapa. Amani hakujua kama alikuja kuonyesha nguvu au kuumiza mwenyewe zaidi. Lakini alikuwa na mpango, mpango ambao hakuna hata mmoja wao angeweza kusoma kwenye macho yake tulivu. Harusi ilianza, lakini simulizi halisi lilikuwa linaanza nje, kwenye kivuli cha mti mkubwa wa mwarobaini. Ndani ya kanisa, mziki wa kwaya ulijaa hewani, lakini nje, Amani alikuwa kimya kama maji ya ziwa usiku. Aliweka kuku chini, akampapasa manyoya yake taratibu. "Tumefika," alinong'ona. Kuku alitoa sauti ndogo, kana kwamba naye alikuwa anakumbuka. Watu wawili wa kijiji walimsogelea. "Mbona umeleta kuku kwenye harusi?" Mmoja akauliza kwa utani. Amani akatabasamu kwa huzuni. "Huyu ndiye ushahidi wa ahadi." Walimtazama kwa mshangao. Kwa mbali alimwona mama yake Daniel, Mama Muthoni, akitoka nje kwa haraka. Uso wake ulionyesha mshtuko na aibu. "Amani, mtoto wangu," alisema kwa sauti ya chini. "Kwa nini umefanya hivi? Watu watazungumza." Amani akamjibu polepole. "Waache wazungumze. Walisema pia wakati Daniel aliniacha." Mama Muthoni alinyamaza. Alijua ukweli. Alijua jinsi Amani alivyoachwa bila msaada, bila pesa, bila elimu, bila hata mpango wa maisha. Lakini hakujua kile Amani alikuwa amebeba moyoni mwake sasa. Daniel alipotoka nje kwa muda kupumzika, macho yao yalikutana. Kwa sekunde chache dunia ilisimama. "Amani," alisema kwa mshangao, "umefika?" Amani akainua kuku mikononi mwake. "Nimekuja kumrudisha rafiki yako wa zamani." Daniel akacheka kwa wasiwasi. "Bado nashikilia mambo ya zamani, maisha yamebadilika." Amani akamjibu kwa utulivu wa ajabu. "Ndiyo, maisha yamebadilika sana." Daniel hakutambua kitu kwenye sauti yake. Aliona msichana aliyemwacha bado akiwa na nguo rahisi, lakini macho yake yalikuwa tofauti. Kulikuwa na hekima na kitu cha siri kilichomfanya ahisi hofu. "Uko sawa?" Daniel akauliza. Amani akatabasamu. "Niko bora kuliko ulivyofikiria." Ndani ya kanisa, bi harusi alikuwa akimtafuta Daniel, lakini yeye alisimama pale akihisi kama kuna kitu kikubwa kinakaribia, kitu ambacho hakukipanga kwenye maisha yake mapya. Wakati wageni wakianza kutoka kanisani, uvumi ulianza kusambaa. "Yule msichana ni nani? Nasikia alikuwa mpenzi wake wa zamani. Kwa nini amebeba kuku?" Amani alisimama katikati ya watu bila hofu. Alijua kila mtu alikuwa anatazama. Alijua huu ulikuwa mwanzo tu wa safari yake ya kusisimua. Rafiki yake wa zamani Wanjiku alimkumbatia. "Nilisikia uliondoka kijijini miaka 2 iliyopita. Ulirudi lini?" Amani akasema kwa sauti ya chini, "Nilirudi jana." "Na ulikuwa wapi?" Amani alitazama mbali. "Nilikuwa nikijifunza jinsi ya kujijenga." Hakusema zaidi.
Hakusema kuhusu elimu aliyopata, kuhusu biashara aliyojenga, kuhusu pesa alizohifadhi, wala kuhusu siri kubwa iliyokuwa karibu kubadilisha kila kitu. Kwa sasa alitaka kila mtu amuone kama msichana aliyerudi na kuku, kwa sababu wakati ukweli utakapojulikana, hakutaka waamini mara moja. Harusi iliendelea kwa shangwe, lakini macho mengi yalikuwa kwa Amani. Aliketi chini ya mti akimlisha kuku nafaka. Mtoto mdogo alimkaribia. "Dada, kuku wako ni mzuri, kwa nini umeleta hapa?" Amani akatabasamu, kwa sababu kuku huyu alinishika mkono wakati kila mtu alinigeuka. Mtoto hakuelewa, lakini alitabasamu. Kwa mbali, biharusi alimtazama Amani kwa mashaka. Hakujua historia, lakini alihisi uwepo wa msichana huyu Ulikuwa mzito kuliko zawadi zote za harusi. Amani alifungua mfuko wake mdogo, akagusa bahasha nzito ndani, bahasha iliyokuwa na siri ambayo Daniel na kila mtu katika kijiji hawakuwa tayari kuisikia. Alijua wakati bado haujafika, lakini alijua pia siku hii ya harusi haingesahaulika kamwe.
Baada ya chakula cha harusi kuanza, watu walikusanyika chini ya mahema, wakicheka na kula, lakini macho mengi yalikuwa bado yanamfuata Amani. Alisimama karibu na meza ya vinywaji, akimshika kuku wake kwa utulivu. Mwanaume mmoja akamuuliza, "Wewe ni nani hasa kwa Daniel?" Amani akamwangalia kwa muda mfupi, kisha akasema, "Nilikuwa kila kitu kwake. Sasa si kitu tena." Mwanaume huyo akanyamaza. Wakati huo huo, Daniel alikuwa akijaribu kujifanya mwenye furaha, lakini akili yake ilikuwa kwa Amani. Kila alipomuona akitembea, alikumbuka ahadi walizofanya chini ya mti wa mwembe miaka mingi iliyopita. "Daniel, umepotea wapi?" Bibi harusi alimuuliza kwa sauti ya upole lakini yenye wivu. "Nipo hapa," alijibu, lakini macho yake yalikuwa mbali. Amani alijua Daniel alikuwa bado anajali, lakini hakujua kile ambacho Amani alikuwa amebeba ndani ya bahasha yake, na hakujua kwamba maisha yake mapya yalikuwa karibu kubadilika kabisa. Jioni ilipoanza kushuka, wazee wa kijiji walikaa pembeni wakizungumza. Mzee mmoja alisema, "Msichana huyu Amani nilimwona akilia sana wakati Daniel aliondoka." Mwingine akajibu, "Lakini sasa anaonekana tofauti, kuna kitu kinamfuata." Amani aliwasikia wakinong'ona, lakini hakujali. Alienda karibu na Mama Muthoni tena. "Mama, bado unakumbuka siku alipoondoka?" Amani akauliza. Mama Muthoni akapumua kwa shida. "Nilijua alikufanyia vibaya, lakini nilidhani ungeendelea na maisha." Amani akatabasamu kwa huzuni. "Niliendelea. Ndiyo maana nimerudi leo." Mama Muthoni alihisi baridi moyoni mwake. Alitambua kwamba Amani hakurudi kwa bahati mbaya. "Usifanye kitu kitakachovunja familia mpya ya Daniel," alimwomba. Amani akamwangalia kwa macho tulivu. "Sijarudi kuvunja. Nimerudi kufungua macho." Mama Muthoni hakuelewa, lakini maneno hayo yalimkaba koo. Watoto wa kijiji walimfuata Amani, wakimchezea kuku wake. "Dada, kuku wako anaitwa nani?" Msichana mdogo akauliza. Amani akacheka kidogo. "Anaitwa Tumaini." "Kwa nini Tumaini?" Amani akasema, "Kwa sababu alinisaidia nisiweze kukata tamaa." Watoto hawakuelewa kabisa, lakini waliendelea kucheka. Kwa mbali, Wanjiku alimkaribia tena. "Unanificha kitu, Amani. Najua macho yako. Kuna kitu kikubwa kimetokea." Amani akamwangalia rafiki yake wa zamani. "Kuna mambo ambayo hayasemwi hadi wakati ufaao." Wanjiku akatikisa kichwa. "Daniel alikufanyia vibaya, lakini usifanye kitu cha kujuta." Amani akasema kwa sauti ya chini, "Watu walidhani nilijuta wakati niliondoka kijijini, lakini walikosea." Wanjiku hakujua kama Amani ilikuwa baraka au dhoruba inayokuja. Usiku ulipoingia, mziki ulianza kuwa mkali zaidi. Watu walicheza, walicheka, lakini Amani alikuwa kimya. Alikaa pembeni, akitazama Daniel akicheza na bibi harusi. Kila hatua aliyochukua, Amani alikumbuka jinsi walivyokuwa wakicheza pamoja kwenye sherehe za kijiji, bila viatu, kwenye udongo. Alimwona Daniel akimwangalia kwa mbali. Macho yao yalikutana tena. Daniel alimwacha bibi harusi na kumfuata Amani. "Kwa nini umeleta kuku?" aliuliza kwa sauti ya chini. Amani akamjibu, "Kwa sababu uliamini kuku ni kitu kidogo, lakini kwangu alikuwa maisha yangu." Daniel akashusha macho. "Nilikosea, lakini sasa nina familia mpya." Amani akatabasamu kwa utulivu. "Familia mpya hujengwa juu ya ukweli au juu ya uongo?" Daniel hakujibu. Amani alirudi chini ya mti, akafungua mfuko wake tena. Bahasha ile ile iling'aa kwa mwanga wa taa za harusi. Aliifungua kidogo, akatazama ndani, kisha akaifunga tena. "Bado si wakati," alinong'ona. Wanjiku alikaa karibu naye.
Amani, unaniogopesha. Ni nini hiki? Amani akamwangalia kwa macho mazito. Kitu ambacho kitatufundisha sote maana ya ahadi.
Kwa mbali, Mama Muthoni alikuwa akitazama. Alijua msichana huyu alikuwa na ujumbe mkubwa. Daniel alisimama karibu na bibi harusi, lakini moyo wake haukuwa hapo. Alijua Amani alikuwa bado anaficha kitu. Na usiku huo, chini ya nyota za kijiji, siri hiyo ilikuwa ikikaribia kuanza kufichuliwa, hatua kwa hatua, kama moto unaowaka taratibu.
Baada ya kucheza, bibi harusi Neema alimfuata Amani. Alikuwa msichana mwenye tabasamu la upole, lakini macho yake yalikuwa na maswali mengi. "Wewe ni Amani, sivyo?" Neema akauliza kwa heshima. "Ndiyo," Amani akajibu kwa utulivu. "Nimesikia ulijua Danieli zamani, nataka nijue ukweli kutoka kwako." Amani akatazama kuku wake kisha akamwangalia Neema. "Ukweli ni mzito, watu wengi hawaupendi." Neema akaketi karibu naye. "Ninampenda mume wangu, lakini siwezi kuanza maisha kwa siri." Amani akatabasamu kidogo. "Hapo ndipo shida huanza. Watu wanaoa wakijua nusu ya ukweli." Neema alinyamaza. Alijua msichana huyu alikuwa akificha kitu kikubwa. Kwa mbali, wazazi wa Neema walikuwa wakitazama kwa macho ya tahadhari. Walikuwa wamesikia uvumi mwingi kuhusu Amani, lakini hawakujua kwamba msichana huyu alikuwa karibu kubadilisha historia ya familia zao. Baba wa Neema, Mzee Karanja, alimfuata Daniel kwa hasira ndogo. "Ni nani huyo msichana? Kila mtu anazungumza juu yake," alisema kwa sauti ya chini lakini kali. Danieli akapumua kwa shida. "Ni mtu wa zamani, hakuna cha kuhofia." Mzee Karanja akatikisa kichwa. "Katika ndoa hakuna kitu kinachoitwa zamani ikiwa hakijasemwa wazi." Danieli alinyamaza. Alijua kuna mambo mengi hakumwambia Neema. Wakati huo Mama Muthoni alimfuata Amani tena. "Watoto wa Neema wanaanza kuuliza maswali," alisema. Amani akajibu kwa upole, "Hilo ni jambo jema. Ukweli haupaswi kufichwa." Mama Muthoni alihisi hofu. Alitambua kwamba Amani hakuwa na nia ya kuharibu kwa chuki, bali kwa ukweli. Na ukweli wakati mwingine huumiza zaidi kuliko uongo. Usiku ulipozidi kuingia, mvua nyepesi ilianza kunyesha. Wageni wengine walikimbilia chini ya mahema, lakini Amani alisimama nje akimshika kuku wake. Danieli alimfuata tena. "Amani, tafadhali, usifanye hili hapa." Amani akamwangalia kwa macho makali lakini tulivu. "Nilikuomba usiondoke bila kuniambia ukweli. Uliondoka. Sasa ukweli unakuja kwako." Danieli akashika kichwa chake. "Nilikuwa maskini, nilikuwa naogopa." Amani akamjibu, "Maskini wa pesa, lakini tajiri wa ahadi." Mvua izidi kidogo, ikiwafanya watu kusikiliza kwa makini. Ilikuwa kama anga pia ilisimama kusikiliza hadithi yao. Wanjiku alimleta mchungaji wa kijiji, Mchungaji Otieno, karibu na Amani. "Mchungaji, msichana huyu ana ujumbe mzito," Wanjiku alisema. Mchungaji Otieno akamwangalia Amani kwa macho ya hekima. "Binti yangu, harusi ni mwanzo wa maisha mapya, lakini maisha mapya yanahitaji ukweli wa zamani." Amani akatikisa kichwa. "Ndio maana niko hapa." Mchungaji akasema, "Usifanye kwa hasira, fanya kwa upendo." Amani akamwangalia kuku wake. "Upendo ndio ulinileta hapa." Mchungaji hakujua kama upendo huo ungeleta uponyaji au mshtuko mkubwa kwa kila mtuyu. Wakati muziki ulipopungua, Amani alisimama na watu wengi wakanyamaza. Alitembea kuelekea katikati ya uwanja wa harusi akiwa na kuku wake mikononi. Watu walimwangalia kwa mashangao na ukimya. "Naomba mnisikilize kidogo," alisema kwa sauti tulivu lakini yenye nguvu. Danieli alihisi miguu yake ikitetemeka. Neema alishika mkono wake kwa hofu. Amani akainua bahasha ile. "Hii ni hadithi ya ahadi, ya safari na ya kuku mmoja ambaye alinishika wakati kila mtuyo alinigeuka." Watu wakasogea karibu zaidi. Amani akapumua kwa kina. "Lakini kabla sijasema yote, nataka mujiulize, je, kweli mnajua mtu mnaisherekea leo?" Ukumbi wote ukawa kimya.
Amani alisimama mbele ya umati, akitazama nyuso zilizokuwa zimejaa mshangao, hofu na udadisi. "Miaka 2 iliyopita," alianza, "nilisimama chini ya mti ya mwembe nikimwangalia Daniel akiondoka.
Aliniambia atarudi kunioa. Aliniacha kuku huya kuu kama kumbukumbu ya ndoto zetu. Watu waliinua masikio. Lakini hakurudi. Nilisubiri, nikalia, nikakosa hata ada ya shule ya mdogo wangu. Wakati huo, kila mtu aliniondoka. Kuku huyo ndiye aliyenifanya nisimame. Daniel alishika mkono wa Neema kwa nguvu, akihisi lawama zikimshuka. Amani akasema, lakini simulizi yangu haikuishia pale. Watu wakasogea karibu zaidi. Wazee walinyamaza, watoto waliacha kucheza. Amani akatabasamu kidogo. Niliondoka kijijini nikitafuta maisha, na nilipata zaidi ya maisha. Maneno hayo yalichoma kama moto. Mzee mmoja alisimama kutoka kwenye viti vya wazee. Binti, sema yote, hapa ni kijiji, si mahakama. Amani akainamisha kichwa kwa heshima. Ndiyo maana ninasema mbele ya wazee. Alieleza jinsi alivyoenda mjini, akafanya kazi ndogo ndogo, akajifunza na kukutana na watu waliomsaidia. Nilikutana na mama mmoja aliyenifundisha biashara. Nilikutana na mwalimu aliyenisaidia kusoma tena. Nilikutana na watu ambao hawakunijua lakini waliniona. Watu wakashangaa. Nilijifunza kwamba mtiu anaweza kuanguka, lakini bado akasimama. Mama Mthoni alifuta machozi. Hakuwahi kujua Amani alipitia nini. Neema alimtazama Daniel kwa macho ya kuuliza, lakini Daniel alinyamaza. Amani akasema, lakini bado nilibeba swali moja moyoni. Kwa nini Daniel aliniondoka bila ukweli? Daniel alisimama, sauti yake ikitetemeka. Nilikuwa maskini. Nilihofia kukuoa bila kitu. Nilihofia kukuonyesha maisha magumu. Amani akamwangalia kwa utulivu. Masikini wa pesa, lakini tajiri wa kukimbia. Watu wengine walicheka kidogo, wengine wakatikisa vichwa. Mzee Karanja alisema, mwanaume hukimbia, lakini ahadi hukimbilia. Neema alishusha macho. Alianza kuelewa kuwa mume wake alikuwa na upande ambao hakujua. Amani akasema, nilitaka ukweli, lakini uliondoka. Leo ukweli umekuja kwako. Akaifungua bahasha kidogo, lakini hakutoa chochote bado. Ndani ya hii, alisema, kuna kitu ambacho nilitaka kukuonyesha siku ya ndoa yetu, lakini sasa nitakionyesha siku ya ndoa yako. Ukumbi ukawa kimya kabisa. Mvua ilisimama, anga ilikuwa kimya kana kwamba pia inasikiliza. Amani akasema, Daniel, uliponiondoka nilikuwa na kitu cha kukuambia, lakini sikupata nafasi. Neema alinyanyua kichwa kwa mshtuko. Kitu gani? Amani akatazama kuku wake akampapasa kwa upole. Kitu ambacho kilinifanya niseme kuku huya ni tumaini. Watu wakaanza kunong'ona. Je, alikuwa mjamzito au ni pesa au ni siri ya familia? Amani hakujibu. Alifurahia ukimya wao. Daniel alionekana kupoteza nguvu. Amani, tafadhali. Amani akamkatiza. Subiri, nilingoja miaka 2. Wewe subiri dakika chache. Wanjiku alishika mkono wa Amani. Je, uko tayari kusema? Amani akatikisa kichwa polepole. Bado si mwisho wa simulizi. Akaangalia Neema moja kwa moja. Neema, unamjua Daniel kama mume mwema. Mimi nilimjua kama ndoto yangu, lakini ndoto yangu ilisimama kwa sababu ya siri. Neema alihisi baridi moyoni. Amani akainua bahasha juu zaidi. Hii ndiyo sababu nilirudi. Sio kwa chuki, sio kwa wivu, bali kwa ukweli ambao hauwezi kufichwa tena. Watu walikuwa wamekaa kimya kabisa, hata mziki ulikuwa umesimama. Amani akasema kwa sauti tulivu lakini nzito, lakini kabla nifungue hii, lazima msikilize mwisho wa safari yangu.
Amani alikasirika kidogo, lakini kwa udhibiti. Alionyesha picha ndogo ya mtoto, picha ya mchezaji wa mpira wa kijiji akicheka na mtoto anayekaa kwenye MTI. Picha hiyo ilimfanya mdomo wa Daniel kutetemeka. Mtoto huyo ni mtoto wangu? Askari mmoja wa kijiji aliuliza kwa sauti iliyonyamaza. Amani alitabasamu tu kwa upole. Siwezi kusema mara moja, lakini mtoto huyo alikuja wakati nilipokuwa nikijaribu kuweza. Wazee walihisi uvimbe wa hisia. Mzee Karanja, ambaye hakuwa mnyonge wa kuwashauri, alimsukuma Daniel. Kuuliza maswali bila kujua ni kama kutupa mwanga bila taa. Neema aliketi kwa uchungu. Macho yake yalikuwa na maswali marefu. Alitaka kujua kila kitu kuhusu maisha ya mume wake kabla ya kuanza rasmi. Watu walikuwa wakimiminika karibu. Kila uso ulikuwa umezunguka. Amani alihisi uzito wa maneno yake. Alijua picha hiyo ilikuwa tu na azimio, lakini haikuwa ufafanuzi. Alijua ikiwa atatoa maneno sasa, maisha ya watu wengi yangekudunuka kwa mvuto tofauti. Hivyo alianza kuzungumza kuhusu jinsi alivyokuwa amepona, si kuishia kwenye mtoto tu, bali jinsi alivyopata nguvu ya kujenga kila kitu upya. Amani alipofunua kidogo simu yake, watu walijaribu kuona, lakini hakuwaruhusu wote. Aliwatoa maneno yaliyokuwa ya msingi, jinsi alivyokuwa anafanya kazi kwa usiku katika duka la mahali, jinsi alivyokutana na walimu wa jioni waliomfundisha kusoma, jinsi alivyohifadhi pesa kidogo kidogo. "Mnakumbuka duka la Gathoni?" Wanjiku aliuliza uoga. "Ndiyo," Amani akajibu. "Ndani yake nilipata msaada wa kwanza. Siwezi kusahau jamaa aliyenipa kikapu cha mahindi siku moja, wala mwanamke aliyenisaidia kusoma herufi." Daniel alisikia haya na moyo wake ukapiga kwa kasi. Jambo zima lilikuwa si la raha, lilikuwa ni ushahidi wa maisha yaliyojengwa tena. Mzee mmoja alianza kuongea kuhusu heshima ya kazi, akisema kazi ndogo zinaweza kujenga nafsi kubwa. Neema alihisi mabadiliko. Kulikuwa na hisia mbadala za huruma na hasira ndani yake. Amani alieleza jinsi alivyoweka pesa kwa kipindi cha miezi, jinsi alivyoanzisha biashara ndogo ya kuku. Hivyo akaanza kufafanua kwa uwazi jinsi kuku alivyokuwa si tu kumbukumbu, bali sehemu ya mradi wake wa kujijenga. Umati ulisikia, lakini bado hakuna jibu la moja kwa moja kuhusu picha ile ya mtoto. Hapo ndipo akiendelea kuuliza. Wakati watu walipozikwa na uvumi, mtoto mdogo wa upande wa MTI alirudi kwa harusi akiwa amepakwa sandalini za glasi. Mtoto huyu alimtazama Amani kwa mshangao, akamwita kwa sauti ya shauku, "Mama Tumaini!" Kisima cha hisia kilichomwagika kwenye umati. Neema aliruka, sura yake ikageuka kuwa kuchanganyikiwa. Daniel alitaka kukimbia, lakini miguu yake ilimfunga. Amani alichukua hatua ndogo kwenda mbele. "Yeye ndiye," alisema kwa sauti iliyokatizwa. "Huyu ni mtoto ambaye alikuwa karibu na mimi wakati maisha yaliniangusha. Nilikuwa na kazi, lakini pia nilimlea kwa upendo." Mama Muthoni alishika mkanda wake kwa mshtuko. "Mtoto wa nani?" Aliomba kujua, sauti yake ikitetemeka. Amani hakutaka kuwauzia, kuweka wazi sasa. Alitaka watu wawaze polepole. Alifurahia jinsi umati ulivyoanza kuhisi mpito wa huruma. Neema alimkumbatia mtoto huyo kwa msaada wa mdomo uliokaza. "Karibu mtoto wangu," alisema kwa utaratibu, lakini macho yake yalitoboa. Kulikuwa na mchanganyiko wa udadisia na wivu, lakini pia unyonge wa huruma. Ukiangalia kwa karibu, mtoto huyo alikuwa na sura ndogo inayomkumbusha Daniel, jambo ambalo lilifanya ulimwengu wote ushikilie pumzi.
Njia za hadithi zilianza kubadilika. Amani alianza kutaja nyakati maalum, jinsi mtoto alivyomuita Mama Tumaini mara ya kwanza, jinsi alivyojifunza kumlisha kuku, jinsi walivyocheza chini ya mwaloni wa miamtaa jioni mmoja. "Sitaki kuonyesha hila," Amani alisema. "Napenda vitu vya wazi. Nilimchapa kazi mtoto huyu kwa upendo, si kwa chuki." Daniel alimcheka kwa huzuni, macho yake akaweka sura ya huzuni na lawama. Alijua sura ya mtoto ilikuwa kutikisa nafsi yake, ilimkusa usingizi. Mchungaji Otieno alisimama, akasema kwa busara, "Ukweli haujui wakati wa kuonekana. Ihema la ndoa ni mahali pa furaha, lakini pia liwe mahali pa kurudisha heshima na kuelewa." Watu walimshangaa mchungaji kwa busara yake, lakini kila mmoja alikuwa akitaka kujua uhalisia wa uhusiano kati ya mtoto huyo na Daniel. Amani alidhani juu ya athari za maneno yake. Alijua jinsi vita ya hisia ilivyoweza kuumiza families. Alitaka ili iwe hekima, si mauaji ya hadithi. Lakini hadithi ilikuwa ikikomaa, jibu lilikuwa karibu kuibuka, hatua moja tu mbele. Nzima harusi ilitulia kwa sekunde, kisha kelele za majadiliano zilianza tena. Watu walitaka majibu, lakini Amani alisimama kwa utulivu. "Kila kitu nitasema kwa mpangilio," alisema. "Sioni faida ya maneno ya haraka. Nina uhakika kwamba kila mmoja wenu atasikia mwisho wa hadithi hii." Neema aliketi chini, mdomo wake ukitetemeka. Daniel alikuwa amepoteza rangi ya uso. Mama Muthoni aliketi akinyamaza, macho yake yalikuwa weti. Amani akaanza kueleza uwezo wa biashara yake ya kuku, jinsi alivyohifadhi, jinsi alivyoweka mtaji, jinsi alivyoweka pesa kwa ajili ya mtoto wa kujifunza. Hii ilimshtua mzee Karanja, si kwa mhasama tu, bali kwa heshima. "Je, hii inamaanisha umejijengea maisha?" Wanjiku aliuliza kwa furaha. Amani akatabasamu. "Ndiyo, na ni kwa sababu ya kazi na watu wanaonisapoti upendo bila masharti.
Wakati umati ulipokuwa ukitazama kwa uvumilivu, Amani alionyesha kando ya bahasha nyingine kadi ndogo ya msaada kutoka kwa mtu mjini aliyemsaidia. Hii ilikuwa dalili ya maisha yake mapya, lakini bado hakukuwa na ufafanuzi wa mwisho wa jinsi mtoto anavyokuhusiana na Daniel. Umati ulikuwa tayari kwa mwisho wa hadithi na pumzi zote zilikuwa zimekusanyika kwa matokeo yake.
Usiku ulikuwa umetulia. Wageni wengi walikaa kimya kama wako kwenye ibada. Amani alisimama tena, akimshika mtoto mkononi mmoja na kuku mkononi mw nyingine. Wakati Daniel alipoondoka, alisema kwa sauti tulivu, "Nilihisi dunia imenigeuka. Lakini nilijifunza kitu kimoja. Maumivu yanaweza kukua au ya kujenge." Alimtazama mtoto. "Huyu mtoto alinifundisha maana ya kujitoa. Nilimlea kama wangu, hata bila kujua hatima yake." Daniel alishtuka. "Unamaanisha nini hatima yake?" Aliuliza ya sauti iliyokauka. Amani akatabasamu polepole. "Unajua kuna vitu ambavyo mtu huacha nyuma bila kujua, lakini havipotei." Neema alishika tumbo lake akihisi baridi moyoni. "Mimi ni mke wako," alimwambia Daniel ya sauti ya chini. "Ni lazima nijue." Daniel hakujibu. Alikuwa kama mtu aliyepotea. Amani akasema, "Nilikaa kimya kwa miaka 2. Leo siwezi tena." Amani alifungua bahasha kubwa mbele ya kila mtu. Ndani kulikuwa na hati, picha na barua. "Hii ni barua ulioniachia siku ulipoondoka," alisema. Alisoma ya sauti. "Nitarudi Amani, nitakuoa, usimwache kuku huyu." Watu wakatikisa vichwa ya huzuni. Kisha akatoa hati nyingine. "Hii ni rekodi ya hospitali ya kijiji. Siku uliondoka nilijua kitu kingine." Neema alisimama kwa haraka. "Ni kitu gani?" Amani akainua macho yake kwa umati. "Nilijua nilikuwa na mimba." Ukumbi mzima ukashtuka. Mama Muthoni alipiga magoti, Daniel alishika kichwa chake kwa mikono miwili, lakini Amani hakumaliza. "Nilikupigia simu. Ulisema uko safarini. Ulisema utanirudia, lakini simu zako zilipotea." Ukimya mzito ukaanguka. Watu walifikiri tayari wamepata ukweli, lakini Amani alikuwa bado na hatua moja kubwa. "Nilipata mtoto," alisema kwa utulivu, "lakini sikuweza kumlea kwa sababu nilikuwa maskini sana. Nililazimika kumtoa kwa mlezi kwa muda." Neema alilia. "Mtoto yuko wapi sasa?" Amani akamshika mkono mtoto aliyekuwa karibu naye. "Yuko hapa." Ukumbi ukapasuka kwa kelele. Danieli alitetemeka. "Yeye ni..." Amani akatikisa kichwa. "Hapana, huyu si mtoto wako wa damu." Watu walishangaa zaidi. "Mtoto wako wa damu alichukuliwa na familia ya mjini kwa malezi. Nimekuwa nikimtafuta kwa miaka 2." Danieli alilia. Neema alishika kifua chake. Watu wote walishikilia pumzi zao. Amani akatoa karatasi ya mwisho. "Hii ni barua kutoka kwa familia iliyomlea mtoto wako." Alisoma kiwasawati. "Mtoto wako ni mzima, anasoma shule nzuri na anajua mama yake anampenda." Kisha akainua macho yake kwa Danieli. "Nimekuja kukuambia kwamba mtoto wako yuko salama. Sikukuja kukuangamiza, sikukuja kukuvunja." Neema alimwangalia Amani kwa macho yaliyojaa machozi. "Kwa nini umefanya hivi leo?" Amani akajibu kidabuli ya sauti ya upole. "Kwa sababu sikutaka mtoto wako akue akijua baba yake ni mtu aliyekimbia bila ukweli. Nilikuja kukuonyesha kwamba hata ukikimbia, matokeo yanakufuata." Daniel alilia mbele ya kila mtu. "Nisamehe," alisema. Amani alimshika kuku wake, akatabasamu kwa mara ya kwanza kwa amani ya kweli. Alisema, "Nilileta kuku huyu kukukumbusha ulipoondoka, lakini pia nilikuja kukuonyesha nilipofika." Aliwageukia watu wa kijiji. "Msichana aliyelia chini ya mti sasa ni mwanamke aliyesimama mbele yenu." Neema alimkumbatia Amani. "Asante kwa ukweli, umenipa mwanzo wa kweli." Daniel alipiga magoti. "Nitatafuta mtoto wangu, nitarekebisha makosa." Amani akasema, "Usirekebishe kwa mano, rekebisha kwa matendo." Akaondoka polepole akiwa na kuku wake na mtoto aliyemlea. Watu walimwangalia kama shujaa.
Siku hiyo, harusi iligeuka kuwa somo la maisha, la ahadi na la matumaini. Na kuku mmoja ukawa ishara ya msichana aliyekataa kupotea.